Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Tazama, mbingu zimejaa utukufu wako, majeshi ya malaika yanauzunguka utukufu wako, na kiti cha enzi na mamlaka yako na ukuu wako na heshima yako na adhama zako. Tazama, malaika wanatupa taji zao mbele za kiti chako cha rehema, wakikuita wewe mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, unaishi na kutawala mbinguni na duniani. Wewe ndiye uliyeko, utakayekuweko milele yote. Unatawala ukiwa umeketi kwenye kiti chako cha enzi, ukizungukwa na utukufu, heshima na adhama ndiyo taji yako, sifa na mashangilio ya wote wenye mwili na viumbe vyote ulivyoviratibisha kwenye kazi ya mikono yako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa wewe ndio uliyetufanya. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba, amen. Amen. Haleluya. Somo la leo ni somo linalohusiana na maombi. Tutaona au tutaangalia aina ya vitu vilivyofunika maisha yako. Kuna mambo mbalimbali yanaweza yakakufunika na usijulikane, usionekane, na kile unachokifanya kikaonekana hakina maana. Mwandishi wa Mithali sura ya 17 mstari wa 8 anazungumzia juu ya vipawa. Wewe umefunikwa na kipawa au umefunikwa na vitu gani badala ya vipawa vya Mungu? Kipawa ni kama kitu cha thamani kigeukapo. Narudia, kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kigeukapo mtu huyo hufanikiwa. Wewe umefunikwa na kipawa au umefunikwa na nini? Na leo tutaangalia vitu gani vilivyofunika maisha yako. Vitu vilivyofunika maisha yako vinaweza vikafifisha ndoto, maono, malengo, vipawa na mipango. Na kila mtu Mungu amemuumba kwa kusudi lake, na Mungu ameweka kusudi ndani ya huyo mtu ili aweze kufanikiwa kwenye maisha yake. Lakini kuna vitu vinavyofifisha mafanikio yako, na siku ya leo tutaomba kitu chochote ambacho kimefunika maisha yako kifunuliwe, kiondoke, ili uweze kuonekana na kipawa chako kianze kuonekana, ili kikigeuka uweze kufanikiwa. Na Mungu anapenda ufanikiwe. Yohana alimwandikia mzee Gayo akasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote, kama roho yako ifanikiwavyo na kuwa na afya njema, afya bora. Kila kitu ambacho Mungu amekiratibisha juu yako na kila kitu ambacho Mungu amekukirimia ni lazima kikupate wewe, na lazima uishi kama kusudi la Mungu la kufanikiwa kwako. Na kwa kuwa Mungu amekuumba ili ufanikiwe, ubarikiwe, uinuliwe, ustawi, uzae, utoboze, uinuliwe, utoboze, ustawi. Lazima ustawi. Na kwa kuwa mwezi huu ni wa kuzaa, lazima uzae, lazima ukue, lazima ustawi, lazima utoboze. Hata kama watakujengea ngome, hata kama watajenga kaburi ili wakuzike, lazima utafufuliwa. Matumbo yasiyozaa yatafufuliwa. Maisha yako lazima yatafufuliwa, maana vitu vilivyokufunika vitaondolewa juu ya maisha yako. Vipawa ambavyo Mungu amekufunika navyo Mungu amempa kila mtu kipawa ili kusudi kiweze kumsaidia aweze kufanikiwa. Kila mtu sema, hata mimi nimepewa kipawa. Nataka nizungumze. Biblia inapozungumzia habari ya kipawa, ni kitu cha thamani machoni pake aliye nacho. Ni ule uweza unaodhihirisha nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako katika kutenda mambo mbalimbali ambayo wewe zamani ulikuwa huwezi kuyafanya. Leo unaweza ukafanya jambo ambalo watu watakushangaa. Nataka watu waanze kukushangaa, uanze kufanya mambo ambayo ulikuwa hufanyi. Maana ulikuwa umefunikwa, leo utafunuliwa na kipawa chako kitafunuliwa, kitaanza kuonekana. Aya. Ni maombi ya Mungu na ni utashi wa Mungu ufanikiwe. Nataka ufanikiwe kwa kila jambo. Tumbo lisilozaa liondoke katikati ya utasa, uzae watoto. Mimba zilizokufa zianze kufufuliwa, vipawa vilivyokufa vianze kufufuliwa ili uanze kuonekana. Ni matakwa ya Mungu katika lile kusudi la kuumbwa kwako ufanikiwe. Sema nataka kufanikiwa, na leo kipawa chako kitafunuliwa. Shetani anaweza akakujaza vifuniko ambavyo anataka ufifishwe, usionekane, upotee, ndoto yako izimike, nyota yako izimike. Atakujaza mambo mabaya, majina mabaya, kazi mbaya. Kuna watu wanafanya vitu ambavyo sio vya kwao, maana shetani amewavika vitu ambavyo sio vya kwao. Amewafunika tabia mbaya, amewafunika dhambi, amewafunika udhaifu, amewafunika magonjwa. Leo lazima yafunuliwe, lazima yaondoke. Tutakufunua hata kama wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Wewe una kipawa, lakini kile kipawa ndicho shetani anakitafuta ili akifunike uli usionekane. Utaonekana, lazima utaonekana. Biblia inasema kipawa ni kama kitu cha thamani machoni pake aliye nacho, kigeukapo mtu huyo hufanikiwa. Leo kuna mtu ana kipawa hapa, kimefunikwa, lazima kitafunuliwa ili kianze kuonekana, ili uanze kufanikiwa. Haujafanikiwa kwa sababu adui amekufunika kwa vifuniko ambavyo hukustahili kufunikwa. Mti wowote ukifunikwa huwa haukui wala hauzai. Leo tutafunua kila kifuniko yako. Tutaomba mpaka ufunuliwe. Tutaomba mpaka mimba yako iliyofunikwa ifunuliwe. Tutaomba hata kama wewe ni mgumba, huwezi kuzalisha, leo utapata nguvu ya kuzalisha. Hata kama hupendezi, utapendwa tu, maana kilichokufunika huonekani. Ndio maana waganga wanawavikaga nguo nyeusi ili uzidi kuzimika, uwe mweusi. Kitabu cha Kutoka, ukisoma habari ya kitabu cha Hesabu, sisemi mistari leo, sina maandiko. Nataka niseme kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rahabu. Huyu Rahabu, wapelelezi 12 waliingia nyumbani mwake, na watu wote wa mji walimuita kahaba kwa sababu alifunikwa na kifuniko cha ukahaba. Hakuna mtu anayependa kuwa kahaba, hakuna mtu anayependa kuwa mzinzi, hakuna mtu anayependa kuwa mwizi, hakuna mtu anayependa kuwa maskini, hakuna mtu anayependa kufilisika. Vyote vile ni vifuniko ambavyo vinaweza vikakufunika ukapewa majina. Leo majina uliyopewa yaliyokuwa vifuniko yaliyofunika maisha yako tutayafuta kwa jina la Yesu. Huyu Rahabu aliyeitwa kahaba, na watu wote walitambua katika mji, mtu anayeingia nyumbani kwake wanaenda kununua mwili. Lakini walifikia wanajeshi 12 wa Israeli wakakaa humo siku zote za kutumwa kwao katika kuipeleleza nchi. Huyo Rahabu akawa ndiye mkombozi wa familia yake, maana Alionekana ni kahaba, hafai katika mji. Pengine maisha yako yalikuwa yananuka, watu hapo mtaani wakakuona wewe hufai. Leo jina lako linaenda kubadilishwa na Mungu atakupa jina jipya. Kifuniko chochote kilichoko juu yako hakitafanikiwa kukufunika, hakitafunika maisha yako, hakitafunika kipawa chako, hakitafunika kazi yako, hakitafunika biashara yako, hakitafunika damu yako. Lazima ufunuliwe. Ayayayaya. Sikiliza mwana wa Mungu, huyu Rahabu aliyekuwa anaitwa kahaba aliokoa ukoo mzima. Utaenda kuokoa kabila zima, utaenda kuokoa taifa zima. Maana Mungu ana watu ambao wamekusudiwa ili waje kuwa watu wa tofauti kwa ajili ya kukomboa watu wao, kwa ajili ya kukomboa nchi yao. Na leo tunataka watu ambao ni mashujaa, ambao vifuniko vimeondoka, watasimama kuwasemea wengine, watasimama kuwatetea wengine, watasimama kuwanenea wengine. Huyu Rahabu akaokoa ukoo mzima. Watu walishangaa. Nyumba zao zilipokuwa zinashambuliwa, nyumba ya Rahabu na ndugu zake na baba zake haikushambuliwa. Wewe wazazi wako hawatashambuliwa, ukoo wako hautashambuliwa, maana kifuniko kimeondoka. Nitakwambia kwa nini Mungu aondoe vifuniko. Ana kusudi na wewe. Ana nini? Ana kusudi na nani? Kama ana kusudi na wewe na unatambua kwamba ana kusudi na wewe, yuko tayari kukupa jina jipya. Yuko tayari kukupa jina jipya. Sikiliza, wewe sio yule waliyekuwa na kuita. Wewe sio mlevi yule aliyekuwa chakali chakali. Wewe sio maskini yule. Wewe leo ni mtu mwingine baada ya kifuniko kuondoka. Ni kweli walisema umegonjeka, una ukimwi, kama walivyokuwa wanasema Tausi hapa, wakasema ameathirika. Yuko mtu mwingine ndani ya Tausi wa zamani, anakuja Tausi mpya, na wewe unakuwa mtu mpya. Wewe sio yule. Sema mimi sio yule niliyekuwa tasa, nilikuwa sifai, nilikuwa kahaba, nilikuwa mlevi, nilikuwa mzinzi. Leo wewe sio mzinzi, leo wewe sio kahaba, wewe ni mtu mwingine. Kuna kusudi la Mungu liko ndani yako, na Mungu hilo ndio analoliangalia. Mungu anakuangalia kwa jicho la tofauti. Nilikuwa nafundisha nikasema, Mungu hana dari ya makosa. Mungu ana historia za maisha yako ya nyuma. Watu watatembea na maisha yako, watu watakunena walivyokuwa na kuona. Maanake mwanadamu anavyohukumu ni tofauti na Mungu angaliavyo. Macho ya Mungu sio kama macho ya nyama ya mwanadamu yanavyokuangalia wewe. Leo Mungu anakuangalia wewe ni mtu wa tofauti baada ya kifuniko kuondoka. Haujaelewa? Hujaelewa, si ndio? Mungu anakuangalia kwa jicho la tofauti. Anaenda kukupa majina mapya, anaenda kukupa jina. Ndugu, utatakata, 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 utatakaswa. Leo nyota yako inaenda kung'ara. Nyota yako ilizimika, jina lako lilisahaulika. Walipokuwa wanahesabu watu, wanaangalia watu katika miongoni mwa watu walio tayari kupewa, kuinuliwa, wewe haukuonekana. Leo utaanza kuonekana. Kama unabisha, tegemea, subiri, subiri uone wengine watakavyoanza kuonekana, na wewe miongoni mwa wale ambao majina yao yataonekana, utaanza kung'ara. Wewe sio yule ambaye adui zako walikuona uko hivyo. Watu wanatuona vingine. Hata mimi walikuwa wananiona nina macho makubwa, sina akili. Walimu wote walikuwa wananiona mimi sina akili, lakini kumbe kulikuwemo na kipawa kilichokuwa kimefunikwa. Ni kweli darasani ulikuwa hufanyi vizuri, ni kweli ulikuwa hujiwezi darasani, ni kweli hata wazazi wako walikuwa wanakuona wewe hawafai, tumezaa mtoto gani huyu, hajiwezi, lakini kipawa chako kilifunikwa. Leo kipawa chako kitafunuliwa. Ni kweli miongoni mwa watu wewe Leo kitafunuliwa, leo kitafunuliwa. Naona kuna watu wanafunuliwa hapa, wanaanza kuonekana, nyota zao zinaanza kung'ara, kazi zao zinaanza kufunuliwa, biashara zao zinaanza kufunuliwa, maisha yao yanakuwa mengine ya tofauti. Walikuona, wacha wakuone. Walikusema, wacha wakuseme hivyo, lakini Mungu akuone hivyo unavyoonekana. Rahabu alikuwa ni wa ajabu sana huyu mwanamke. Ukiangalia historia ya wana wa Israeli ilianzia kwa yule mwanamke ambaye katika mji wake walimuona hafai, na pengine hapa kwenu wanakuona wewe haufai, na hasa ulipookoka wakasema huyu kachanganyikiwa, kumbe una akili nzuri kuliko wao, una akili nzuri kuliko wao. Wataanza kuitegemea ile akili waliokuwa wanaiona mbaya, wataanza kuomba ushauri kwako, maanake wewe ulikuwa unaonekana haufai, si kitu. Wewe ni kitu. Sema mimi ni kitu. Yeah. Mungu ana mpango na wewe. Sema Mungu ana mpango. Sema Mungu ana mpango na mimi. Kama singekuwa na mpango na wewe, wala usingefika kwenye ibada hii. Usingefika. Lakini kwa sababu umefika, Mungu ana mipango na wewe. Mungu ana mpango na wewe. Na ndio maana unasikia juu ya ujumbe huu kwamba Mungu ana mpango baada ya kile kifuniko kuondoka. Leo vifuniko vya watu vimeondoka. Kuna watu hapa wanafanya biashara, wengine wanafanya hapa, wengine wanafanya pale. Wataacha vya kwako, wataenda kwa mwingine, kwa sababu yeye amewekewa, kwa sababu nyota yake imeoshwa. Sisi hatuoshi nyota wala hatutakasi nyota, lakini nataka nikwambie, Mungu atakufunua. Mungu atakufunua, utaonekana. Sikiliza, shetani hata kama amekufunika na kitu gani, blanketi, kapeti au kushuti kwa lugha nyingine, chochote alichokufunika nacho, hata gunia, hata takataka anaweza akakufunika nazo. Ukijiangalia kwenye kioo, sura yako inalipa, lakini watu hawakuoni. Ni kweli sio kweli? Ni kweli sio kweli? Hey. Unaweza ukaitwa kenge wewe, mbwa wewe, nyani wewe, wakati ufanani na nyani, ufanani na mbwa, ufanani na kenge, kwa sababu kuna vitu shetani amekufunika na takataka. Anaweza akakufunika hata manyasi, akakufunika hata na majani, ili usionekane. Kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinatumika kumfunika mtu asionekane. Ziko roho ambazo mtu zinaweza zikamfunika asionekane. Kuna wasomi wangapi hapa Tanzania? Wana degree zao, wana elimu zao, lakini wamefunikwa. Juzi hapa walileta mgonjwa, ndugu fulani walimtoa sio Dar es Salaam, walimleta mwisho, tumemaliza ibada na sijawaona tena toka siku hiyo tumemwombea. Unajua, ngoja nikwambie, vifuniko au vitu vilivyofunika au aina ya vitu vinavyoweza kufunika maisha yako vinaweza vikafunika ukoo wote, mkawa hamna uelewa wote, mkawa mazuzuzuzu. Kila mnachokifanya au mnachokipanga hakifanikiwi, mkawa mjielewi, mnaendeshwa tu na zile roho zinazowafunika.
Uanze kusomeka, uanze kuonekana, uanze kulipa. Ayayayaya. Utalipa, utalipa, utatoboa, utatoboza, utatoka kiaina. Maombi ya leo sio ya kawaida, subiri tu. Nataka hata kama umefifishwa ndoto yako, umejitahidi kula mpaka udongo, kula mpaka mchanga, kula mpaka keki, kunywa mpaka uji, kunywa mpaka vyote wamekupa, madawa yote umekunywa, umepigishwa mpaka magoti, njia panda umeona. Leo hicho kifuniko tutakiondoa, uanze kuona Mungu atakapofunua kipawa chako. Pengine fedha yako imekaliwa, fedha unayo lakini huioni. Kadiri unavyopata mapato, kadiri unavyofanya biashara, haionekani hiyo biashara, haionekani hiyo fedha, wala hata faida huioni. Leo chochote kilichokalia, chochote ulichopewa na Mungu. Aya. Shetani kazi yake ni kuhakikisha anakuharibia future yako. Magonjwa usije ukafikiri ni mpango wa Mungu. Magonjwa sio mpango wa Mungu. Magonjwa ni vifuniko vya adui, ni aina ya za roho ambazo anakufunika ili uteseke, uanze kumnung'unikia Mungu. Na hakuna kitu kibaya kama kunung'unika. Hakuna kitu kibaya kama kumlaumu Mungu juu ya hali yako. Mungu hajawahi kutuma magonjwa kwa watu, ila sisi tunayatafuta wenyewe. Leo kitu chochote ambacho adui amesababisha ufifishwe, taa yako izimike, nyota yako isionekane, ising'are, itang'ara leo. Itafanyaje? Itang'ara. Leo Mungu anasema simameni mkauone wokovu mkuu wa Mungu. Hamtaki. Anawaambia Israeli walipokuwa wamefika pale kwenye bahari ya Shamu, walipogeuka nyuma wakaona maadui wanakuja, wakaanza kuogopa. Pengine wanaogopa kwa ajili ya yale unayoyaona. Usigeuke nyuma kuangalia wanaokuja, usigeuke nyuma kuangalia wanaokusema vibaya, usigeuke nyuma kuangalia matatizo ambayo yamekusimamisha kwenye hatua za mbele. Usigeuke nyuma kuangalia mavumbi ya farasi wanaokuja nyuma. Usiangalie mbele kuona bahari iliyozuia maisha yako. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali sura 28 mstari wa 13, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye dhambi zake atapata rehema. Tunapozungumzia habari ya dhambi, watu wengi wanakimbilia vitu vya mwilini, lakini dhambi kubwa ni zile za rohoni zisizoonekana. Dhambi za rohoni. Unajua, unaweza ukawa na mawazo mabaya juu ya Mungu, pengine umechelewa kuzaa, au umechelewa kupata kazi, au umechelewa kufanikiwa kwenye mambo ambayo ulikuwa umepanga, na ukaanza kumwazia vibaya. Mungu anasema ninajuta kumuumba mwanadamu kwa sababu kila wazalo ni baya. Kipindi kile cha gharika, na ndio maana amesema nitamgharikisha mwanadamu juu ya nchi, kwa sababu kila wazalo ni jambo baya. Mawazo mabaya yaliyoko ndani ya roho yako yanaweza kukusababisha wewe ufunikwe. Hizi dhambi za rohoni zisizoonekana, maana dhambi zingine zinasameheka, zinasamehewa, unaweza ukatubu Mungu akakusamehe, lakini kuna dhambi zilizoko rohoni umezificha. Unaweza ukawa unaonekana nje unaongea maneno mazuri kabisa, lakini ndani wewe ni mbwa mwitu au nyoka mwenye sumu kali. Hiyo vifuniko leo vitaondoka juu yako ili uanze kuonekana. Kuna vifuniko vya udhaifu, magonjwa. Kuna watu ambao walikuwa ni wasomi, kuna watu ambao walikuwa ni wainjilisti wakubwa, kuna watu ambao walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini walifunikwa na vifuniko vya magonjwa, wakaugua Shetani anamshambulia mtu kumfunika, maana yake ndani yake kuna kipawa huko ndani, wanakificha ili usionekane. Unamaliza pesa za wazazi wako, unamaliza muda wa watu wakikuhudumia wewe, kilichofunikwa ni kipawa chako. Leo hicho kipawa kitasomeka, hicho kipawa kitasomeka. Pengine una mgonjwa nyumbani, kuna watu hapo wana wagonjwa wako nyumbani, na ndugu wanasema hakuna kumpeleka kule, hakuna maombezi, wanaendelea kusikilizia. Ndugu, nataka nikwambie, sio Mungu aliyetuma magonjwa ili yawatese yawafilisi, bali ni adui au ni mashetani wamevamia mji wako, wamevamia familia yako, wamevamia ukoo wako ili mpotee ramani, msijue pa kuanzia. Maana pa kuanzia ni kuja kwa Yesu anayefunua mifuniko. Akiondoa hicho kifuniko kwenye maisha yako, mtaanza kuona nuru. Tuna kauli mbiu Divine Radio inasema nuru ya Kristo inakuangazia. Nuru ya Kristo ikikuangazia, utaanza kuondolewa magamba kwenye macho. Mara nyingi mashetani huweza kuchafua hata damu za watu. Ukienda hospitali watakwambia damu yako ni chafu. Damu nini? Ilichafuliwa na nani? Si mashetani yameingia. Unajua mashetani ni roho, sio nafsi kama zilizo za kibinadamu, ni roho. Unajua kuna roho, kuna nafsi. Zile sio nafsi, ni roho ambazo zinaweza zikajipenyeza kuingia kwenye mwili wa mtu, zikaharibu ule mfumo wa damu, zikaharibu mfumo wa mwili, zikaharibu mfumo wa akili. Kwa hiyo yanabadilika, yanageuka, unaitwa kichaa, unakuwa mwehu. Nini? Mashetani yameingia. Mengine yanaingia kwenye moyo, yanauvuruga, unakuwa unaenda kasi, sema na BP. Yakishaharibu mwili, yakaharibu na damu, anasema kisukari. Kwa hiyo tunatafuta majina ili kuhalalisha kile kilichoko ndani. Mara nyingi mapepo huwa hayakimbii kwa dawa. Na ukiona ugonjwa unakunywa dawa alafu uponi, maana yake ni mapepo yameingia hapa, wala sio ugonjwa. Unanielewa wana wa Mungu? Mashetani anaweza akaingia kwenye sehemu zako za haja kubwa. Ukienda kujisaidia yanatoa nyama, wewe unateseka, sema mang'ondi, bawasiri, yaani unampa na cheo huyo matatizo. Yanaingia kwenye tumbo la uzao, yanavimbisha vile via vya uzazi, njia ya mlango wa mimba, yanafanya hivi, mafuta yanaota. Ni mashetani. Kwa jina la Yesu, vifuniko vyovyote vilivyofunika sehemu zako, ziwe za siri, ndani ya tumbo la uzao, ndani ya tumbo la chakula, ndani ya mapafu, mfumo wa hewa, mfumo wa maji, mfumo wa damu, vyote vifunuliwe kwa jina la Yesu. Daudi alisema, ee nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyoko ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. Vyote vilivyoko ndani lazima vitii jina la Yesu. Vikitii jina la Yesu, maana yake tayari naanza kuonekana. Vyote vinapona. Vyote vinafanyaje? Pona. Tunaona kadiri vitu vinavyoendelea kuingia kwenye mwili, unaweza ukapanuka ukawa na unene usiokuwa wa kawaida, unakuwa overweight. Kuna mama mmoja alikuwa anafuga kuku pale Dar es Salaam. Mama mmoja wa Kichaga alikuwa mfugaji mkubwa wa kuku Kimara Kimara pale. Alikuwa anapenda kuwapa watoto wake mayai, haya mayai, lakini yeye alikuwa anachukua vidonge vya majira na wawekea wale kuku ili wakue haraka, kwa sababu wanaongeza homoni kwenye wale kuku wanapokula. Si watoto wanakula mayai, zile dawa Wakawa mabinti kabisa wanatembea. Msiwape watoto wenu hao mayai. Na msizidishe virutubisho kwenye mayai, kwenye kuku. Weka vile vitu vinavyotakiwa, usiongeze kitu kingine. Ni pepo alimuingilia yule mama akawa na tamaa ili apate fedha, lakini athari zilikuja kwa watoto. Apandacho mtu ndicho atakacho chovuna. Unajua tamaa nayo ni tabia, ni udhaifu. Ni nini? Sikiliza. Unaweza ukawa unapanga mipango, lakini ubongo wako kwa sababu umekaliwa ukashindwa kufanya mipango yako au malengo unayofanya, na ubongo wako ukashindwa kufikiria vitu ambavyo unatakiwa uvifanye kesho, unasahau. Na ndio maana wazungu waliweka diary, na kwenye simu kuna mahali pameandikwa event. Kwa hiyo una click pale kwenye simu, tarehe ya leo 10 na ngapi? 20 na ngapi sasa hivi? 22. Sasa mimi sina mshahara, ningekuwa najua mshahara ni lini ningejua tarehe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unabofya pale kwamba tarehe ya 22 ni Jumapili, ibada saa 2. Kengele inaanza kukulilia hapo ili uwahi kuja kwenye ibada. Kwa hiyo ule uwezo wa kukumbuka au wa kufikiri unapungua kwa sababu adui anakuwekea kifuniko cha udhaifu wa kufikiri. Kuna watu hapo wanasahau vitu vingi vya kwao. Wengine wanasahau mpaka fedha walikoweka, kifuniko tu. Mwingine anasahau kwamba aliambiwa aende kwenye shughuli fulani ya kazi. Sisi tutakuwa tunapewa barua kwenye mtandao, tarehe fulani uhudhurie kikao Dar es Salaam, Dodoma, sijui cha kujadili nini. Kwa hiyo inabidi sasa umwambie Mungu, hapa huku kifuniko kilichofunika ni sahau, usisahau. Kwa hiyo siandiki mimi kwenye dara, ninakuwa nakumbuka kwa sababu tayari nimeshajiombea ili kifuniko chochote kinachoniondoa kwenye mipango nilionayo kwenye maisha isifanikiwe. Kwa hiyo nifanikiwe vile kulingana na kile Mungu alichokusudia nikifanye. Haleluya. Ubongo wako leo utafunuliwa ili uanze kukumbuka kila kitu. Kuna watu wakiwa wazima wao wanapanga mipango vizuri ya maana sana, na wengine wamepanga kwamba mwaka huu tutalima. Subiri ufike mwezi wa 9 wa 10, mtu anaanza kukumbuka mwezi wa 12 anatafuta shamba. Shetani anataka akupotoshe au akuchepushe usifanikiwe kwenye lengo au kwenye mipango. Leo ubongo wako utaanza kufikiri vizuri. Aya ya. Sema ubongo wako utaanza kufikiri vizuri, kukecha, yani kushika kile ulichoki. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 13, 11. Biblia inasema, na tazama, palikuwepo na mwanamke aliyekuwa na pepo udhaifu miaka 18, naye amepindama, hawezi kujinyoosha kabisa. Fikiria, miaka 18 anateseka, mgongo wake umepindama, hawezi kujinyoosha kama mimi ninavyojinyoosha. Ni kifuniko, ni kitu kilichofunika maisha yake. Lakini Yesu alipofika alimwambia hata huyu anastahili kupewa haki yake, kuwa mzima, na wewe unastahili kuwa mzima. Acha kuteseka. Yesu yupo na alishamaliza kazi, maana kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Kila mmoja anahitaji kupona, maana uponyaji ni haki ya watoto wa Mungu. Yesu anasema hiki ndicho chakula cha watoto. Chakula cha watoto ni kupona, kuwa na afya, kuwa na uzima. Uwe na umri kama wa kwangu, uweze kukimbia, utembee miguu isiyo.
Mwema maana yake macho yaone, meno utafune nyama, uongee vizuri, meno yasing'oke. Sio naongea huku unaitwa mapengo. Unaanza kutembezwa, wamekushikilia nani wajukuu, tunampeleka chooni. Yaone macho hayo. Mungu hajaweka macho yawe vituru. Vituru maana yake ni kama zile mnaita nini? Tulatongo, naita nini? Yanaitwa nini yale mnachezea? Yale yanafanana na nini yale? Matulatura. Mungu hajakupa matulatura, amekupa nini? Macho. Sema Mungu amenipa macho. Hajanipa matulatura. Wala sio nyanyantole zile. Afadhali nyanyantole inaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anahakikisha anakuletea uzito kwenye miguu, anakuletea uzito kwenye viungo, anasababisha wewe upindame. Na mimi nikija kuzeeka nisipinde mgongo. Yaani naona adhabu wanazozipata wazee. Anatembea ameinama. Labda niwaambie wamama kidogo, ukianza kuzeeka acha ile kazi. Ukizeeka acha nini? Utavunjika mgongo. Wengine miaka 60 bado yumo tu. Wewe miaka 60 bado acha. Utakuta mchawi. Ukifika umri wa kustaafu, staafu. Kwanza hakuna cheti kwamba unapewa na cheti, unapewa na shukurani, hakuna. Wengine wanataka kuonyesha ufundi. Kulikuwa na msemo kwetu anasema usilete ufundi kwenye mwili wa mwenzio. Na nyinyi mnapenda sana ufundi. Ukifika umri wa kustaafu fanyaje? Hicho kifuniko. Hicho unaona wivu mume wako asije akapendwa. Mwache mume wako. Utapinda mgongo. Acha wivu. Ukiwa mgonjwa, hata kunapotokea jambo zuri, watu wanasema mgonjwa huyu, si ndio? Watu wanaitana kwenye harusi, jamani, hujampelekea mtu kadi. Mgonjwa inatakujaje? Kuna kazi imepatikana Dar es Salaam, unaenda kapime kwanza. Unaenda kwa madaktari wanakupima, wanasema huyo ana kasoro. Utapata kazi? Utapata? Leo uwe mzima katika jina la Yesu. Hata wakikupima wasione matatizo, wasione udhaifu kwenye maisha yako, waweke negative ili kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako. Leo kila aina ya kitu kilichofunika, roho zilizofunika ziondoke kwenye maisha yako, ziondoke kwenye maisha yako, ili wakuone kwamba huyu mtu ni mzima. Sema mimi ni mzima. Sema mimi leo ni mzima. Kila aina ya kifuniko kilichofunika maisha yako kinaondoka. Angalia hata taifa la Tanzania leo limefunikwa na giza. Kila mtu anaona giza. Kuna mtu anaona mwelekeo? Yupo? Nilienda ofisini kule Dodoma, nilitembelea maofisi nikazunguka ule mji wa Nyerere, wa Magufuli, nikaenda kwenye maofisi. Watu hawafanyi kazi sasa hivi, ni kunywa chai, kula, wanazunguka tu ofisini. Unawauliza mbona hamfanyi kazi? Wanasema unajua, sasa hivi tuna Samia. Kwa hiyo Samia ndiye amewaambia waendelee kucheza ofisini, kifuniko tayari. Nchi ilikuwa imepona na tunataka nchi izidi kupona. Tutaomba hapa nchi irudi ipone. Watu wamechanganyikiwa, watu wamechanganyikiwa. Unaona kila mtu amejaa mafuta tu mdomoni, anatembea hivi, anaenda kunawa na sterilizer. Naambia mbona mnapokula mli na barakoa? Si ungekula na barakoa? Wakitaka kula wanaziondoa. Vaa hivyo hivyo ule na barakoa. Ni usanii tu. Ni nini?
Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Fikiria sasa, mtu amekaa makaburini. Kuna watu wanakaa makaburini hapa, ingawa wanakuja hata makanisani, lakini wanakaa wapi? Na wakishamaliza ibada wanarudi wapi? Maana nafsi zao zinatumikishwa makaburini, maisha yao yanatumikishwa makaburini, vipawa vyao vimefunikwa makaburini. Huyu mtu alikuwa ni msomi, huyu mtu alikuwa mwinjilisti mkubwa wa kimataifa, lakini yeye alikaa makaburini, alifungwa minyororo na pingu ili atengwe na watu, maana ndani yake kulikuwa na vipawa vilivyofunikwa. Jioni leo, asubuhi, mchana wa leo, hutakuwa mtu wa Wagerasi, hutakuwa na majeshi ya pepo wabaya kwenye maisha yako. Huyu mtu baada ya kukutana na Yesu akafunguliwa ile minyororo, akatolewa ile mapepo 3,000 yaliyokuwa ndani ya huo mwili. Yule baba baada ya kufunguliwa akamwambia Yesu, nataka nikufuate. Yesu akamwambia, no, usinifuate. Nenda kwa ndugu zako ukajionyeshe, nenda kwa makuhani ukajionyeshe, utoe sadaka. Akaanza kuwashuhudia watu wa kijiji chake cha Wagerasi, na watu wengi wakaokoka kupitia mtu aliyekaa makaburini. Haijalishi maisha yako yamewekwa makaburini, haijalishi maisha yako yalikuwa kwenye majaa yanayoruka, haijalishi wewe umeishi maisha ya mateso kiasi gani, wewe ni mtu wa tofauti, maana Mungu anaenda kufungua minyororo, anaenda kukutoa kwenye makaburi, anaenda kukutoa kwenye mashimo yaliyoruka. Leo, sema leo, nikishatoka kwenye makaburi, nikishatolewa hayo mavifuniko, nitakuwa mtu mwingine anayeeleza habari za Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa, kisa kinaendelea. Anasema huyu mtu makazi yake yalikuwa makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena. Maana yake alikuwa anakata minyororo. Fikiria mtu anafungwa maminyororo, pingu anazikata mwenyewe. Pengine naona umeshindikana, kila wanapokugusa. Unajua kuna watu wengine ni wakorofi humu humu, wamo humu, lakini ni wakorofi, haijapata kutokea kanisani humu. Mtakatifu, subiri afike kwa mume wake. Mafuta yaliyochemka ndugu, ukiweka maji inakuwaje? Moto unafanya hiyo ni minyororo. Umeshindikana, leo utakubalika tu, leo utakubalika tu. Uzuri wa Yesu, yeye watu mingu kama hivi ninavyozungumza polepole hivi hivi, utafunguliwa, utashangaa. Ukifika nyumbani unakuwa mpole mwanana, utalegea kama mchicha. Mtu mmoja alikuwa ananisimulia, tulikuwa tunashuka juzi mlimani, nikamuuliza mume wako ngumi zipo? Akasema kalegea kama mchicha aliyowekwa bamia, na ameshaokoka yuko humu, kalegea kama na wewe ulegee kama mchicha kwa Yesu. Uwe mtepeteo, muungwana. Mungu aanze kukutumia na vipawa vyako vianze kuonekana. Unajua ukiwa unadinda, kile unachoambiwa wewe usikii, unaachwa. Mungu anayetosheleza aliyeko mahali hapa kwa ajili ya utoshelevu wake katika watu, majira haya umesema aina za vifuniko na vitu vilivyofunika maisha ya watoto wako na roho zozote zilizofunika maisha yao, mafundo na vifungo vyovyote walivyofunika, walivyofunga, walivyokandamiza maisha yao, vitaondoka juu yao, na chochote ambacho ni kikwazo kikwazacho katika njia zao kitakapoondolewa, ndipo miguu yao itakapoweza kutembea. Jioni ya leo na majira haya, Bwana ukatende kwa ajili ya utukufu wako. Watoto wako wamekuwa wakilia machozi, na leo Bwana ukawafute machozi, Bwana ukayakumbuke machozi yao, maana wameonewa, maana wamekandamizwa, maana wameumizwa, na wakati mwingine wana juhudi nyingi na bidii kwa ajili ya maisha.
Lakini hakuna kinachoonekana, hakuna kinachozaliwa, hakuna mazao wala matunda ya kile wanachokifanya. Baba wa mbinguni, jioni ya leo ukatende kwa ajili ya utukufu wako, ukawajibu watoto wako sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na haja za mioyo yao. Kila kizuizi, kila kikwazo, kila kifuniko, kila kifungo, kila mafundo yoyote yaliyofunga, miiba iliyofunga, mishale iliyowachoma, vikwazo vilivyoko ndani ya miili yao na mawe yaliyowekwa na misiki iliyowekwa ving'olewe kwenye maisha yao. Wengine macho yao hayaoni, wanapoamka asubuhi kumejaa magamba, macho yanakuwa mazito, kuna kama uteute, utandu kwenye macho. Leo macho yao yafunguliwe. Wengine masikio yao yasikii. Leo nta iliyoko kwenye masikio iondoke, iyeyuke kwa jina la Yesu. Miguu iliyofungwa kamba, mikamba hizo zikatike, minyororo ikatike, mikono yao ifunguliwe, shingo zilizowekwa nira na mabega yamebeba mizigo mizito iondoke kwa kutiwa mafuta. Leo naamuru kila aina ya kifungo, kila aina ya kizuizi, kila aina ya kamba, kila aina ya kifuniko kiondoke juu yao. Bwana warejeshee afya zao zilizoibiwa. Bwana warejeshee masikio yao yaliyoziba. Bwana warejeshee macho yao yaliyopigwa upofu. Kila roho iliyofunika maisha ya watoto wako hawa iwaachie. Aina za vifuniko, aina ya vitu vilivyofunika maisha yao, tabia mbaya zilizofunika maisha yao, majina mabaya walioitwa leo yanafutwa, wanapewa majina mapya. Bwana ukawape na kubarikiwa kwa jina la Yesu. Anza kumwambia Mungu kila kitu kilichofunika maisha yako kiondoke. Omba kwa kumaanisha kila aina ya kifuniko kilichofunika maisha yako kiondoke. Wamekufunika kwa maneno mabaya, wamekufunika kwa tabia mbaya, wamekufunika kwa udhaifu, majini na mapepo yamekalia maisha yako, mashetani yote yamejigeuza kwa magonjwa. Leo yaondoke, leo yaondoke, vifuniko viondoke, kila roho iliyofunika maisha yako iondoke. Toa kwa jina la Yesu. Omba, omba, omba. Wengine wanatamani kuacha kazi, wengine wanatamani kukimbia wahame. Vifuniko hivyo viachie. Omba, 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 omba kwa kumaanisha. Ninaona vifuniko vinaondoka, naona aina za vitu vilivyofunika maisha yako zinaondoka, roho za kuzimu zilizofunika maisha yako zinaondoka. Umekuwa mtu wa kukaa makaburini, nafsi yako ikitumikishwa, roho yako ikitumikishwa. Omba urejeshewe afya yako, omba usafishwe damu yako, omba utakaswe, utakasike. Omba macho yako yapate kuona kama Bartimayo alimwambia Yesu, nataka kuona. Mwambie Yesu, nataka kuona. Omba kwa kumaanisha. Wanafunzi wanaofeli mitihani, kuna vifuniko vya akili vimefunika maisha yao, roho ya kupumbazika, roho ya kupofusha akili, ufahamu, kusahau vitu vya maana vya msingi wanasahau. Wengine wanasahau kuamka mapema, wengine wanachelewa kwenda kazini, wengine wanakuwa wanajigeuza geuza vitandani. Uvivu kifuniko, toka kifuniko cha uvivu, toka kifuniko cha umaskini, toka kifuniko cha udhaifu, toka kifuniko cha akili, toka kifuniko cha magonjwa, toka kifuniko cha majina mabaya, toka kifuniko cha tabia mbaya. Kiachie maisha ya watu hao. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa watu wako wamefunguliwa. Asante kwa kuwa vitu vilivyofunika maisha yao vimeondolewa. Magonjwa sio asili yako, umaskini sio asili yako, udhaifu sio asili yako, tabia mbaya sio asili yako. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mtu ambaye sio kawaida, mwinjilisti mkubwa, msomi mkubwa, tajiri mkubwa.
Shule, mwenye vyuo mkubwa. Utamiliki vitu, mali, maana Mungu amekufunua. Kila kilichofunika maisha yako kifunuliwe. Ndoa yako imefunikwa, uchumba wako umefunikwa, tumbo la uzao wako limefunikwa. Leo tumbo liachiliwe ili lizae wana wa kike na wa kiume. Wengine wakizaa maziwa hayatoki katika matiti. Leo kifua kiachie maziwa, watoto wanyonye washibe. Mimba ikiingia inaharibika, kifuniko. Leo mimba yako haitaharibika tena kwa jina la